Dada, hivi ni umri gani mtu anaruhusiwa kwenda kujitegemea?
Kwanza swali kama hilo, kuna nini?
Mimi nakuuliza kwa sababu nahitaji kutoka nyumbani afu mama ananikataza.
Irene mdogo wangu, bado mdogo sana. Hebu msikilize mama kwanza.
Lakini mimi sio mdogo. Nina zaidi ya miaka 18. Nina miaka 22 sasa.
Kwa hiyo Irene, hiyo miaka yako 22 wewe inakuzuzua sana kichwa. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Mabinti wengi wanapofikisha miaka 18 tu huhitaji kupata uhuru. Hivyo basi unaweza ukaupata uhuru endapo ukashindwa tu kujisimamia wewe kama wewe. Unakuwa umepotea kabisa. Ningeomba uendelee kumsikiliza mama nini anasema.
Nilijua tu utakuwa upande wa mama. Lakini mimi nawaacha mfanye mnavyotaka. Afu dada, mimi na swali nataka nikuulize.
Aya, swali gani tena?
Kwa nini wewe na shemeji hampati mtoto? Kuna shida?
Hamna, nipo sawa tu.
Mimi nakufahamu vizuri sana dada yangu. Niambie kama kuna tatizo. Au umegombana na shemeji?
Hapana. Nitakwambia kila kitu unataka kujua, usijali.
Ah, shemeji.
Karibu.
Ah, asante. Naona huko na dada yako mnapiga story.
Ndio.
Sawa basi, mimi niko ndani.
Samahani shemeji. Kuna kitu nilikuwa naomba kuongea nawe kidogo.
Mimi?
Ndio.
Ah, naweza kukaa?
Unaweza tu kukaa. Kwanza pole na kazi shemeji.
Ah, asante, asante.
Samahani kwa kitu ambacho naenda kukwambia, kama nitakuwa nimekukwaza au utanihisi vibaya.
Ah, hamna, hamna. Wewe kuwa na amani tu.
Mimi nataka nikuulize, kwa nini wewe na dada hamna mtoto? Maana dada yangu anatamani sana kuwa na mtoto.
Ah. Kwa hiyo hicho ndo ambacho ulikuwa unaongea na dada yako?
Hapana, lakini ilikuwa tu sehemu ya maongezi yetu.
Ah. Ya, naona. Irene, unajua kila kitu ni mipango. Hata siku moja usije ukafanya jambo kwenye maisha yako bila kuwa na mpango. Hakikisha kila kitu unafanya kinakuwa kwenye mpango wako ambao uliupanga. Ah, mimi na dada yako kuna vitu ambavyo tumepanga kuvifanya kwanza ndipo tuwe na mtoto. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kuhusu hilo, hata usijali, utafika wakati mtoto atapatikana tu, hata usiwe na wasiwasi.
Umeona dada? Kumbe ni swala tu la mpango, maana mwenyewe anatamani kuitwa mama mdogo. Sasa shemeji, ni bahati nzuri umenikuta, lakini mwenyewe nilikuwa ndo natoka. Yaani kwa naaga kwa dada niondoke na umeingia.
Ah, sawa. Karibu sana Irene.
Asante. Mimi nawaacha. Dada, mimi naenda. Kweli shemeji?
Aya, msalimiage na mama eh.
Haya.
Jela, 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 ah, jela, ah, jela, jela, jela.
Jeraha, jeraha, jeraha.
Mume wangu, hivi ni kitu gani ambacho leo James alikuitia? Maana nilisikia mazungumzo yenu kwenye simu, alikuwa anaongea kama ana wasiwasi sana.
Mambo ya kiume, si unajua mimi na James.
Kwa sasa hivi tumeanza kufichana, si ndio? Ni mambo gani ya kiume ambayo mimi huwezi kuniambia mume wangu?
Una hakika unataka kujua tulichokizungumza mimi na James?
Ndiyo, kwa maana imenitia hofu, alikuwa anaongea kwa wasiwasi sana. Niambie.
James ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa sana. Mpaka nimemwonea huruma.
Nilijua tu sio kwema. Aya, matatizo gani?
James na mke wake wana shida. Mke wake anahitaji mtoto.
Sasa swala la mtoto si ni mambo ya makubaliano. Kama anahitaji mtoto, mimi ninachojua inabidi wakae chini wapange.
Shida ni James.
James ana shida gani?
Kipindi cha nyuma kidogo hapa, James alipata ajali. Ajali iliyopelekea kupoteza wazazi wake wote wawili. Mbaya zaidi, James alipata matatizo.
Matatizo gani?
James hawezi kumpa ujauzito mwanamke. Najua unavyojisikia. Nimekuambia kwa sababu unahitaji kujua. Lengo langu alikuwa kukukumbusha matatizo uliyopata pia.
Niliyachimba mwenyewe mbona yananijeruhi, niliyataka mwenyewe tena yamenijeruhi. Niliyachimba mwenyewe mbona yananijeruhi, niliyataka mwenyewe mbona yamenijeruhi. Bora singekubali, kubali, bora singekubali.
Roland, naona umefika mbali sana. Hakukuwa na haja ya kumwambia mdogo wako kinachoendelea.
Lakini alitaka mwenyewe kujua. Nijitahidi sana kujizuia sifahamu chochote. Ila yule ni mdogo wangu, ananijua vizuri mno. Hivyo mimi sikuwa na sababu yoyote ya kuendelea kumficha. Niliamua kumwambia tu.
Ulichokifanya sio sawa. Ujue sisi ni familia. Mambo yetu inabidi tuyamalize sisi kama familia. Haupaswi kuwahusisha watu wengine kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa mzuri kwenye ndoa yetu.
Ila unapaswa kujua kuna mengine anatushinda kama ile la sasa.
Hakuna kilichotushinda. Mimi naona kila kitu kiko sawa, ila wewe tu ndo unashindwa kunielewa. Roland, nilisema nahitaji muda kidogo, kidogo tu ili niweke kila kitu sawa. Sasa tatizo liko wapi hapo?
Haiwezi kubadilisha chochote katika hili. Nahitaji kuwa mama. Nataka kupata mtoto wangu. Hicho hicho tunachokula humu ndani na mtoto atakula hicho hicho. Ni muda gani unaohitaji wewe? Nimechoka hizo nyimbo za muda. Kila siku muda muda muda, nimechoka.
Sawa.
Niliyachimba mwenyewe mbona yananijeruhi, Taka mwenyewe tena yamenijeruhi, niliyachimba mwenyewe mbona.
Unajitahidi kuchora lakini sasa unakosea. Haya macho haya yachore design hii. Fanya hivi, hivi, hivi. Sawa?
Sama mdogo, mwalimu alisema macho tu tunachora hivi na hivi, afu tunaweka na hivi.
Aya, chora mama, mwanawe mwalimu ona hisi kanishinda vyeti. Chora mwanangu.
Blaza, una uhakika njia unayotaka kutumia itafanya kazi?
Kujaribu si kushindwa. Mi nadhani tufanye kujaribu.
Sawa, unaweza ukaenda ndani kuongea naye.
Naweza nikaenda, tunaweza tukaenda.
Mimi kwenda ndani nitakuwa nakudanganya kwa sababu huyu mwanamke namfahamu. Naamini ukiwa wewe na yeye peke yenu anaweza akakusikiza vizuri, lakini mimi nikiwepo pale hawezi akaongea chochote, atakaa kimya, namfahamu.
Okay, ngoja tujaribu.
Sawa, kila la heri.
Na imani tutafaulu.
Shikamoo mjomba.
Mara banko. Mama mnachorachora kidogo.
Tunajifunza funza, si unajua tena. Karibu.
Asante shem. Na maongezi kidogo na.
Angel, nenda nyumbani, afu nitakuta tena baadaye tutamalizia kuchora, sawa? Bye.
Bye.
Ah, karibu Shem.
Asante sana. Vipi za hapa?
Salama za nyumbani.
Uko ni poa kabisa.
Vipi kwani hujakutana na James nje hapa?
James nimekutana naye, isipokuwa huu mguu ulikuwa sio wa James, huu ni mguu wako. Nahitaji kuzungumza nawe.
Sawa, nakusikiliza.
Kwanza nianze kwa kusema samahani shemeji. Mimi nimekaa na rafiki yangu James. Niliona James anakosa nuru. Kila nikijaribu kumuuliza shida nini, shida nini, nilivyombana vizuri, ananiambia hii ndoa ina changamoto sana. Yaani hii ndoa inapitia moto. Sasa mimi kama rafiki yake James nikaona sio vema kukaa kimya. Nikamwambia mimi nitakuja kuzungumza na wewe. Kanikatalia sana, isipokuwa ni mimi nimelazimisha kwa sababu naona jamaa yangu hayuko sawa. Hivyo naomba kama nilivyotangulia kukuambia samahani. Mimi sio mshauri wa ndoa, isipokuwa naweza nikashauri jambo tukaweka sawa kwa namna moja au lingine. Shemeji, mtoto ni furaha kwenye ndoa. Mtoto ni baraka kwenye familia. Lakini ili mtoto afanyike kuwa baraka, inatakiwa baina ya wewe na mwenzako mkubaliane. Unajua sisi wanaume tunaiangalia sana kesho yetu, tofauti kidogo na wenzetu nyinyi mnaiangalia leo. Ukiwa unahitaji wa mtoto, mwanamke yote dunia hii akihitaji mtoto anahitaji kupata mtoto dakika hiyo hiyo. Lakini tofauti kidogo kwa mwanaume, mwanaume anaangalia huyo mtoto akifika ataishi vipi, atasoma vipi, vipi kuhusu akiumwa. Tofauti kidogo wewe na James mnavyoishi saizi, unaweza ukawa unaumwa au yeye anaumwa akavumilia, lakini mtoto hawezi kuvumilia akiwa anaumwa. Dakika hiyo hiyo mtoto anahitajika abebwe apelekwe hospitali bila kujali kwamba ndani mna fedha au hamna fedha, mna akiba au vipi. Mtoto anahitajika dakika hiyo hiyo aende hospitali. Hivyo shemeji, mimi kupo naona kwamba ungemsikiliza jamaa yangu anachokuelekeza, ungempa muda kama anavyosema, ili mradi mtoto akija isije akaja kuwa shida tena kwenye familia.
Unajua kazi zetu siku hizi ni ngumu sana huko mtaani. Sasa mtu anatoka kwenye kashikashi, akirudi nyumbani ili apate furaha tena, na nyumbani nako kunakuwa na kashikashi. Sidhani hata ungekuwa ni wewe kama hiyo swali ingekupendeza. Hilo ndo ombi langu kwako.
Ina maana amekuambia na wewe pia, si ndio?
Kwa nini?
Hamna. Shem, hata mimi kipindi nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto zangu. Sikuwahi kufikiria kama ningeishi maisha haya au ningeolewa na James. Lakini ndoto huwa zinabadilika. Hata wewe mwenyewe pia binafsi nahisi pia ulikuwa na ndoto zako.
Ya ni kweli Shem.
Kwa hiyo Shem, unavyokuwa unaniambia kwamba niendelee kumpatia muda, mambo ayaweke sawa, basi mimi asingenioa. Angesubiri kwamba akamilishe vitu vyake vyote afu ndo aje anioe. Watu wengi wanaamini kuwa unapooa au kuolewa matarajio makubwa ni kupata mtoto. Mimi binafsi nahitaji mtoto, maana nimechoka na nimechoshwa pia na maneno yanayosambaa huko nje. Majirani wengi wanaamini kwamba mimi siwezi kubeba mimba. Wanaamini mimi nina tatizo. Hivyo basi mimi yale maneno yananiumiza Shem. Nahitaji kuitwa mama. Umekuja umejionea nacheza na mtoto wa jirani. Vipi kama angekuwa ni mtoto wangu? Ni furaha gani ambayo ungenikuta nayo? Mimi naona kwa sababu James ni rafiki yako. Na sio rafiki tu, mnaenda kuwa kama ndugu sasa. Ungeongea naye kuhusu hili. Mimi nahitaji mtoto tu, ndo furaha yangu.
Uko sahihi shemeji. James ni ndugu yangu kabisa. Na ndio maana alivyonielekeza nikaona nije kuongea naye pia. Kwa majibu niliyopata kwako, basi ngoja nirudi kwa James, nitazungumza naye.
Shem, naomba utie mkazo katika hili. Kilio changu kikubwa ni kupata mtoto. Na kama James anahitaji tuishi kwa amani humu ndani, mimi nahitaji kuitwa mama tu. Habari ya magari, nyumba, mimi hapana. Nahitaji tu mimi kumbeba mtoto wangu aliyotoka kwenye tumbo langu.
Sawa Shem, mimi nitazungumza na James.
Sawa Shem, karibu.
Asante shemeji, basi mimi natoka.
Aya, wasalimie nyumbani.
Hamna shida.
Vipi, imekuwaje?
Aisee, unamjua vizuri sana shemeji. Yaani imekuwa kama ulivyokuwa unasema, zoezi zetu limefeli. Kila ninachozungumza shemeji anataka mtoto.
Nilijua tu lazima itakuwa hivyo. Lakini asante sana kwa kujaribu, nashukuru.
Pole sana ndugu yangu, nakuonea huruma sana. Basi mimi ruhusu niende.
Sawa bro. Acha nikajaribu kumaliza tulichokianzisha sasa.
Utanielekeza kitachoendelea.
Sawa, hakuna tatizo.
Niliyachimba mwenyewe mbona yananijeruhi, niliyataka mwenyewe tena yamenijeruhi. Niliyachimba mwenyewe mbona yananijeruhi, niliyataka mwenyewe mbona yamenijeruhi.
Singekubali, kubali, bora singekubali.